Hapa ni official Zungu underscore. Bado nipo na mzee wangu Mangungu kuhusiana na historia ambayo ameitoa akiwaita viongozi wa Yanga malofa na akidai kwamba Yanga haijapigania uhuru kihivyo. Sasa sisi ni vijana wa miaka ya 90 ambao tumeisoma historia, makumbusho, ilifika Butiama pale kwa Mwalimu Nyerere, lakini pia tunakaa na wazee wetu kwenye kahawa na kusoma vitabu mbalimbali. Tunafahamu historia ya vilabu hivi viwili. Kwa hiyo kwa maslahi ya vijana wengine wengi, basi acha niiseme na kuielezea. Ni kwamba chanzo cha Simba kuanza kuanzishwa, lazima tujue Simba imetoka kwenye ubavu wa Yanga. Mwaka 1926 vijana mabeach boy, vijana wa baharini, wale mabaharia walikuwa wakicheza mpira sehemu moja inaitwa pale ambapo sasa hivi kumejengwa shule ya Tambaza Dar es Salaam. Walikuwa wanakutana pale wanacheza mpira. Baadaye wakaona waanzishe timu kwa ajili ya kujifurahisha kwenye michezo mpira wa miguu, wakaiita Navigator. Wakawa wanavaa jezi za bluu, na ndio maana unaona mpaka leo Yanga hawaachi kutumia jezi za bluu, hususan kwa magolkipa. Ni utamaduni muhimu sana, kwa sababu jezi za Yanga za kwanza zilikuwa ni za rangi ya bluu. Basi baada ya kuanzisha timu inaitwa Navigator, ikawavutia vijana wengi sana wa Kiafrika, wa Kitanzania, wa Kitanganyika ambao walikuwa wanafika pale na kufanya mazoezi kila jioni. Baadaye timu ikajisajili kwenye mashindano mbalimbali, wakabadilisha jina kutoka Navigator wakajiita Italiana. Hapo bado jezi zao za bluu. Walivyokuwa wanajiita Italiana wakapanda mpaka kwenye madaraja ya juu, wakaachana na jina la Italiana wakajiita New Young. Wakati huo ni mwaka 1935. Ukatokea mgawanyiko kati ya viongozi wa New Young, ambapo mgawanyiko huo ulisababishwa na meya wa wakati huo wa Dar es Salaam ambaye alikuwa anaitwa Muksini. Huyu meya ambaye anaitwa Muksini alipewa mission maalum na wakoloni inaitwa divide and rule, wagawanye ili watawale. New Young, Italiana, Navigator ambao ndo Yanga Afrika ilikuwa inaonekana timu tishio kwa wakoloni kwa sababu ilikuwa ikiwakutanisha vijana wengi na kuwaweka pamoja nyakati za jioni. Na wakati huo wakina Nyerere, wakina Bibi Titi Mohamed na baadhi ya viongozi wa New Young, Yanga ya leo, walikuwa wakitumia platformu hiyo kama kuwashawishi vijana kwamba ni wakati wetu wa kupata uhuru, kuwaunganisha vijana. That's why Yanga wanaitwa wananchi, kwa sababu ilitumika kama timu ya kuwaunganisha wananchi wote. So Meya Muksini wa Dar es Salaam wakati huo akapewa kazi kwamba wagawanye watawale, akaingia deal na baadhi ya viongozi wa New Young, wakajitoa Yanga, wakaenda kuanzisha timu inaitwa Queens, ambayo hiyo timu ambayo inaitwa Queens ilikuwa ni muunganiko kati ya timu ambayo inaitwa Arabic Sports na Queens. Arabic Sports ilikuwa ni timu ya Waarabu watupu, wakaungana na Queens, baadaye ikaitwa Sunderland, leo ni Simba. Na ndio maana mpaka leo Simba wana mahusiano mazuri sana na jamii ya Kiarabu, kwa sababu alichokifanya Meya Muksini, alienda kwa Arabian Sports akawaambia kuna viongozi wa Queen watakuja watagawanyika, afu mtaanzisha viongozi wa New Young watagawanyika, afu mtaanzisha timu moja. Kwa hiyo mtaiita Queen badala ya kuita Arabian Sports kwa sababu itaonekana ni timu fulani hivi. Kwa hiyo kuanzishwa kwa Simba ilikuwa ni jitihada za kufifisha uhuru wa nchi hii, na ndio maana ikatumiwa mbinu inaitwa divide and rule. Wakagawanyika viongozi wa New Young kuanzisha timu inaitwa Queen ambayo ilikuwa ni muungano wa Waarabu na Waswahili. Baadaye ikaitwa Sunderland, ndio Simba leo. Mangungu, Mangungu, historia vijana tunaijua.